Ni Jehova.
The best female DJ, DJ Listening.
Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Sema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Jina lako ni ndiyo maana unaitwa Jehova. Sema utatenda, na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Umefanya maajabu, hatuwezi kueleza. Umetenda ya kushangaza ulimwengu, umetenda miujiza kati yetu, ndiyo maana unaitwa Jehova. Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Oh, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema, sema utatenda, na umetenda Baba, umetenda tena, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana, ndiyo maana unaitwa Jehova. Maana wewe sema utatenda, tenda na umetenda. Wewe ndiyo maana unaitwa Jehova. Wote wanakuita, ndiyo maana unaitwa Jehova. Sisi tunakuita, ndiyo maana unaitwa Jehova. Tenda maajabu, sema utatenda, tenda miujiza na umetenda, umetenda. Maana unaitwa Jehova. Jehova mponyaji, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana, ndiyo maana unaitwa Jehova. Jehova wa amani, sema utatenda, na umetenda, na umetenda. Ndiyo maana, ndiyo maana unaitwa.
Oh yeah, Elite Sound's finest DJ Listening.
Umenipa uhai Baba, nafasi nyingine ya siku mpya. Baba, nashukuru. Umeniponya roho na mwili, tabibu wa ajabu wewe Yesu. Baba, nashukuru. Umeondoa laana Baba, kabadilisha kuwa baraka. Baba, nashukuru. Kilio changu ewe Yesu, kabadilisha kuwa furaha. Baba,
Shukuru Masia. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. God bless you this morning. I thank God for everybody. Welcome again. We are coming to hear the word of God. Maandiko inasema amebarikiwa anayekaribia kumsikiza ama kusikiza sauti ya Bwana. Kwa hivyo asubuhi ya leo naweza sema Bwana akubariki kwa sababu ya kujitolea, kujipeana, kuwa pamoja nami. God bless you mightily. Is so faithful. We are talking about the God of miraculously, God of miracle. Now, when we are talking about the God of miracle, Jeremiah ndiye aliulizwa swali 32:27. I am the Lord, the God of all mankind. Mankind. Wacha nisome yenyewe, niache kuiquote ili niitoe vizuri. 32. Chapter 2 verse 27. 32, 20, 26, eh? Neno la Bwana likanijia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Yes, wenye mwili. Je, kuna neno ngumu lolote lisilowezekana? It's nothing too hard for me. That's the word niko naangalia. It's nothing too hard for me. Because you must understand, Mungu anauliza Jeremiah, kuna kitu ngumu? Is nothing too hard for me. Jiulize leo, kama mawazo yako inakwambia kuna mambo magumu kwa Mungu na mengine ni mepesi, umeweka Mungu limit, na the limitation unaweka Mungu, the way unamwekea limitation, hiyo ndio Mungu anaweza fikisha baraka zake, kwa sababu Mungu anafikisha baraka zake according to the level ile umemweka. Na usifikirie Mungu anakusikia kwa sababu akusikii kwa sababu yale yote umeomba hajatimiza. No. You must understand, kujibu maombi kwa Mungu kunaletwa wewe mwenyewe, lazima uwe kuna ile relationship uko nayo. Okay, alituumba tufanane na yeye, na jingine akaambia mwanadamu fanya kazi, anasema nitabariki kazi ya mikono yako. First you must know, hata wakati unatumia mikono kufanya kazi unakuwa blessed because of your work of your hands. Now Mungu anapokubariki anabariki watu na njia tofauti. Kuna watu watatumia vichwa vyao kukuwa blessed. Jingine, yale mahesabu ulifanya shule ndiye inakufanya miujiza yako ipatikane, because kuna watu watakuhitaji kwa sababu ya mahesabu. Kuna mahali wewe uliongea, unajua kuongea mbele ya watu. Kuna wakati Mungu atahakikisha unahitajika uongee. Okay, njia za Mungu ni nyingi sana kutumia kile ameweka ndani yako kuleta riziki ya kila siku. Because riziki ya kila siku ndio naona kama umeajiriwa, kama unafanya kazi kwa mtu, kumbuka hiyo ni njia. Kuna watu hawana kazi, kuna watu hawajaajiriwa bado wana struggle na life, hawana chakula, hawana chochote, but wewe kila siku you get something on your table. Unawekelea kitu kwa meza. Iwe ni mzuri, iwe ni ile ulikuwa unataka ama ule hutaki, but uliwekelea kitu kwa meza. Hata kama uliwekelea mahindi na maragwe, kuna mtu hajawekelea hata hiyo. Wacha kuwekelea. Amekaa sana bila kuona, na hata akiona ni msaada wa mtu mwingine, kumaanisha ya kwamba aidha serikali iingilie. Kuna watu wana mashida mengi sana, they don't get anything.
Kuna mtu hata nyumba ana kama hii ninakaa, anakaa kwa wenyewe, na kwa sababu hawezi afford hata kulipa nyumba ya shilingi 2,000. Kwa sababu gani? Life iko different. Now when you know you are blessed by God, unaanza kuunderstand. Wana wa Israeli walianza kucomplain, na ndio Bwana akaja kwa Jeremiah. I am the Lord the God. Because anaelewa mimi ndio Mungu, Mungu wa viumbe vyote. Kuna jambo lisilowezekana kwangu. Sasa hiyo ni swali hata mimi naziuliza. Nini inaweza kuwa Mungu hawezi? Nini inaweza shinda Mungu? Isaiah 64. Isaiah 64 verses number 8. 64:8. Lakini sasa Bwana, wewe ni baba yetu. Sasa lazima urecognize who is your father. Wachana na biological father. Understand the God your father. When you know your God is the God you know is your father, uta understand kuongea na baba. Najua watu wengi wanajua kuongea na wazazi. But now usipochukua Mungu kama baba yako, utakaa kama yatima, mtu hana mzazi. Number 2, ama umeletwa katika ile mboma, you are not the part of the family. Now hii ndio inaleta shida kwa watu wengi. Wanachukua Mungu kama stranger because there is no relationship with you, wewe na Mungu. You pray. Umeiona mtu asema niombee, naona kama maombi yako ndio itasikika. Si maombi yako itasikika, ni kujiwekea doubt. Na ndio maana hiyo doubt inafanyaga all the time you take things negatively in your life. Unaonaga mambo kinyume. Nikiomba Mungu ni kama atasikia, fulani ndio powerful sana, ndio anaweza niombea, nitaenda kwa fulani, kwa mhubiri fulani, nitaenda kanisa fulani waniwekee mikono. But now ukiunderstand katikati ya watoto wale baba yako ako na wao, ukianza kuogopa babako na ndiye alikuzaa, uanze kusema wacha tutafute first born ndiye anasikizagwa. Si ati anasikizagwa kitu kingine. Jaribu kuangalia ni kwa nini hiyo first born anasikizwa, because there is something anafanya either ufanye. Number 2, kama kuna problem, Mungu hana ubaguzi. Kwa hiyo hakuna ule Mungu mtoto anapendelea kuliko mwingine. Anasema nitaleta favor according to my word. If you do according to the word of to my word, I am going to favor you. Aliambia Israeli, mkitii sheria zangu na mfuate maagizo yangu yale nimewaagiza, nitawapatia kibali kwa mataifa. Kwa hivyo the favor you pray God to give you iko ndani ya word, iko ndani ya kitu kinaitwa obedience. When you obey the word of God, you are praying now to favor of God. Near there is no favor. Pray for favor, pray for favor. No, don't pray for favor. Do the right word. Soma Deuteronomy vizuri 28. Mkitii na kufuata maagizo na njia zangu zote yale nimeamuru leo, aha, nitawainua kuliko mataifa mengine wote. Nyinyi mtakuwa ndio mnalead. Na yote atakubariki nitambariki, yote atakulaani nitamlaani. Anasema nitabariki kazi ya mikono yako, nitabariki shambani, nitabariki uzao wa tumbo yako. Ndivyo inasema hapo chini, nitabariki uzao wa tumbo yako. Unasikia hizo maneno anaongea, I will bless you, I will bless you, I will favor you. Nitaweka maadui mikononi mwako. You will never see the sickness in your body iliyoona Misri, because mimi ni Mungu akuponyaye. That's the kind of favor I need. Because the favor inakuja because of the word. The favor of God is not coming because you are saying pray for favor. No. Sometimes you pray bad prayer, yani long prayer. Yani tunasema it's not the right prayer. Haifai. It's not the right prayer. It's not right to pray, God give me favor. But unataka favor, you don't favor the word. You don't do the word of God, but you need the favor. Unaambia Mungu akufavor na unakula tithe. How comes Mungu atafavor mwizi? How comes God ataenda kufavor mwizi? Unatukanana, unadanganya, unafanya vitu mingi, you need favor. Favor itakuwaje juu ya mtu hata hana, hawezi kuongea ukweli mbele ya Baba? Lazima uunderstand. Sasa akasema, lakini sasa Baba Bwana, Wewe ni baba yetu, sisi tu udongo. Sasa lazima ujue hii neno analichukulia na njia gani. Sisi tu udongo, nawe umfinyanzi wetu. Sisi tuko mikononi mwako kama udongo katika mikono ya mfinyanzi. Kwa hivyo fanya na mimi vile nataka. Sasa ukitaka Mungu aanze kutembea na wewe miraculously na miracles zianze kuhappen zile uzaiona, ni wakati umenyenyekea na kujiachilia. Unasema mimi si wangu mwenyewe, ni Bwana sasa, it is not me. Hallelujah. Because kama utasema it is not me, mimi ni udongo. Anasema ya kwamba tu udongo nawe umfinyanzi. Mfinyanzi wa nani? Mfinyanzi wetu. Udongo, ukienda kwa wale watu wanatengeneza nyungu kama wale wa maiona, wanaenda, mimi nilienda pande ya huko chini, unaitwa Isiala huko chini, nikakuta wanatengeneza matofali, wanatengeneza nyungu zile zinapikaga chakula. Sasa nikaenda mahali wanatengeneza na nikaona kitu tofauti sana. Na nashukuru Mungu kwa sababu sometimes inanifundisha. Nilikuwa naona kwa Jeremiah akiongea, lakini nikaona reality. Sasa nikauliza mmoja hivi, naona hii kitu umetengeneza tofauti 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 tofauti. Hii zote unatengeneza hivyo ndivyo plan yako? Ananiambia hapana, hizi vitu zingine unaona nitengeneza hapa zilikataa kuingiana vile nilikuwa nataka. Sasa nikaanza kuelewa. Hii ilikataa kuingiana vile nilikuwa nataka, nikaibadilisha ikawa kitu ingine. Kwa nikamuuliza ile haikuwa hivyo? Hapana. Niliweka shape ingine, sound ndio ilizileta venye nataka. Kumbe nikaelewa ya kwamba hata sisi katika mikono ya Mungu kuna vile Mungu anataka huwe, na akiona ukae hivyo anafinya, unafanyika kitu kingine tofauti. The problem, you are not ready to be molded. Hauko tayari kutengenezwa, hauko tayari kuundwa, hauko tayari kufanyika vile Mungu anataka uwe. Wewe shida yako unataka kuwa vile unataka. Sisi kama umaiona mtu anataka vile anataka na hakuna vingine anataka. Ati leo nataka kula mayai lazima nikule. Hivyo nataka ndivyo nataka. Wewe uko na shida. Hauwezi kuwa unataka kile unataka, ati kile unataka. Eh? Na unaiona movies za Nigeria. Sometimes we act like a movies. Unaona msichana anataka kuolewa na fulani, asema huyu lazima nioe. Anaambia mama yake, wanaenda kwa mganga, wanashughulika, na anaolewa by force kwa sababu vile anataka ndivyo anataka. But kile unataka kwa sababu unataka unaweza pata, but itakuwa furaha ya maisha yako. Utaishi kulia kwa machozi kwa sababu uli force things to happen. We force things of God to happen, but not our things. Tunasukuma vitu za Mungu zifanyike, but si zetu. Kwa hivyo kuna kusukuma mambo ya Mungu. Maombi lazima ukamate vizuri, hata kama hutaki kuomba unaomba by force. Kama neno halitaki kuingia unasoma Biblia by force. Kama unasikia hutaki fellowship unaenda fellowship by force. Kama hutaki yote inahusu Mungu, do by force, because ufalme wa Mungu unataka wenye nguvu na wataiteka mji. But for yourself, don't force things to happen. There is grace of God. You must feel, lazima usikize. Lazima usikize what is going in your life. Don't force things. Vitu za Mungu hazikuangi na ugumu. Na ndio maana leo utaniuliza swali, kwa nini ufanyangi na hii na hii? Because kuna vitu sitafanya kwa sababu mtu amesema. Kuna vitu na ngoza nisikie vile Mungu anataka na mimi. Because nimepitia a lot of helas. Unajua hela ni kumaanisha nini? Umaiona hesabu limeharibika likarudiwa tena na lilikuwa karibu kumaliziwa. Hela ni kumaanisha kwamba nimeingia mahali kwingi sana kwa mambo mengi sana na njia za zisio sawa kwa sababu ya kusikiza mawazo ya watu wengine. Nikakataa kusikiza mwenye aliniita vile ananiambia, nikaanza kufuata mawazo. Ni sawa, sikatai, usikatae kusikiza mawazo ya mtu rafiki yako, but mawazo yale mtu mwingine anakupatia yapime na Biblia na upime na neno la Mungu, ujue kama exactly what you are doing kama iko right. Otherwise utafuata na utakuta block barabarani. Sasa shida ni kusoma. Ukishapata block, ukianza kudivert, Mungu hataki diversion. Mungu anataka urudi kwa junction. Mahali kuna barabara tatu mbili, usitafute ni gani. Sasa shida, hakuna kitu kibaya kama umefika Nairobi urudi Thika kutafuta mahali ulipotezea barabara. Many times tunakosea because hatutaki kuwa mold na Mungu, hatutaki kuundwa tuwe kile Mungu anataka. Tunataka kuwa kile tunataka. Unataka kuolewa na wewe, unataka kuolewa na wewe.
na yeye. Unataka kuona, unataka kuoa, unataka kununua kile unataka kununua, unataka kuishi mahali unataka kuishi, ni sawa. Sometimes uliza direction ya Mungu. Wacha kuweka class. Niliona mama mmoja mhubiri, I think au ka kitu nikasikia ni ka story fulani, na mhubiri anasema ya kwamba una struggle ununue kitu ya bei kali na wewe mwenyewe ile pesa unapata ni kidogo. Unashangaa, ameongea ka kitu kadogo sana. I think itakatuma mahali ukaona. The point is, alikuwa anaongea vitu naona zina make sense. Sometimes mtu ana force things zile haziwezekani katika maisha yake, but because now huwezi mwambia because si wewe unafanya, inabidi afanye. Mambo ya Mungu inakuwa very simple. The miracle, you cannot force miracle to happen. No, you can't. You must listen and believe in the word. Yesu aliambia Petro, come. Petro akaanza kukuja. Hakuwa na struggle, but wakati alianza kuwaza na mawazo yake, struggle ikaingia, akasink. Ha? Soja mmoja mkubwa wa jeshi amesimama mahali, ametumana, ambia Bwana akuja aponye mtumishi wangu ni mgonjwa nyumbani. Akasema yes, wacha nakuja saa hii. Alipoanza kuja akamwambia no, sijasema ukuje. Please sikiza. Mimi ni mtu aliye na kikosi ya jeshi na niko na 50 na wagawa. Na ninapoambia mtumishi inama anainama, inuka anainuka, kuja anakuja. Sasa mimi najua wewe una mamlaka. Kama kweli umetumwa na Mungu, mbona umetumwa na ule ana mamlaka? No, uko na mamlaka. Na kama uko na mamlaka, don't come to my house. Kama ni wewe ungesema akuje umpikie kuku, sababu ni Yesu, umuonge na yeye ili akwambie maneno mazuri na akutabirie vile utaishi. Vitu zingine zinakuwa za kawaida tu, wanadamu wanapenda wanadamu, wala anaweza kuambia mambo mazuri. Lakini huyu alitumia understanding na revelation. Nena neno tu, kama umetumwa na una mamlaka litafika. Hiyo ndio maana nawaambia, unajua watu wengi wanaamini lazima mwekee mkono, lazima hawe karibu, lazima mwagie mafuta. Hizo ni beliefs. Na obvious beliefs sometimes inafanyanga mtu akose miracle. Mimi hata saa hii mtu akiniambia nabarikiwa, hata kama simuoni nasikia kwa sauti, huwa napokea. Kwa sababu niliamua, ninajua there is no distance in the world of the spirit. There is no distance, there is no boundary. Roho Mtakatifu akianza kutembea. Siku moja nilikuwa nasikiza Benini akihubiri kitambo, nguvu zikaachiliwa, nikakuta niko chini ya kiti, nguvu zimeshuka zikanifunika, na ni kitambo, kwa sababu niliamini anapoomba inanifikia na skrini ya TV haiwezi zuilia. Saa hii tunaongea na wewe, unaniona hapo, unaona kama niko mbali. Wacha kufikiria ati lazima nikuwekee mkono. Fikiria kwamba ninaweza sema receive na ureceive, because faith haina distance. Yes, kuna mtu anasoma kitabu na anaamini vile kinaandikwa na kinaleta manufaa. Kama unaamini Biblia hujaienda mbinguni, mbona hizi vitu zingine unakataa kuamini? Miracles zinatendeka kwa watu wale pa ndani yao wako determined. Sana sana kama umeamini, kubali ya kwamba Mungu atatenda muujiza kama uamini. Watu wa dunia ndio wanapokea miujiza wakiwa hivi hivi ili waamini Mungu. Nao wewe umeamini, wewe hutaki uamini tena. Unataka uexercise imani to get a miracle. When you are going to believe in the word of God, you are going to get a miracle. You need miracle of God because you believe in the word. If you don't believe in the word, you can get a miracle. Now miracle ina happen kwa Wakristo waliookoka na kusamehewa dhambi zao through faith, because now you need faith miracle to happen in your life. Okay. Because of my time, wacha niangalie nikwambie kitu moja. Akasema ya kwamba katika mikono sisi tu udongo, nawe umfinyanzi wetu, sisi zote tu kazi ya mikono yako. Nao kama sisi ni kazi ya mikono yake, au kama mtu anaweza kuwa anaachanisha kazi ya mikono yake? Alituumba tumwabudu. Jua njia ya kuwa na relationship na Mungu, na hii ndio italeta utofauti katika maisha yako. Psalms 115 verse 3. 115 verse 3. Labashikalaboriatalaza. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Mungu wetu yuko mbinguni, amini hivyo. Lakini alitakalo lote amelitenda. Hawezi zuiliwa na distance. Lolote anataka.
Anatenda. Sasa hapa ndio shida iko kubwa sana. Wacha nisome maandiko mengine kidogo hapa. God will going to bless your life. Amen, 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 amen. Thank you. Kulifanyika nini hapa tulisoma siku ile ingine? Acts chapter number 4. Tukaona vile watu walikaa pamoja. Hii ndio inaleta unity. Nitarudia kwa sababu napenda sana mahali kuna spirit of unity. Kama hakuna unity, ujue ya kwamba there is no God there. 431, 431. Mungu anatenda miujiza namna gani? Angalia vile watu waliomba verse 21, 29. Basi sasa Bwana, angalia mateso yao, ukawajalie watumwa wako. Hii ni ombi. Kunena neno lako kwa ujasiri wote. Unaona ombi, the perfect of prayer, unapaswa kuomba. Inasema ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu zifanyike kwa jina la mtumishi wako watakao Mtakatifu Yesu. Waliomba after kuteswa sana na kupitia a lot of pain in life. Wakaambia Mungu, sasa tukitoka, sikiza watumishi wako wakinyosha mikono kwa watu wanapona, wanakombolewa, na kusikia sasa sauti ya mtumishi wako Yesu Kristo, Mtakatifu Yesu. Verse 31. Na hata walipokwisha kuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, powote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena neno kwa la Mungu kwa ujasiri. Na wacha nikueleze kitu kingine pale. Jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Sasa hapa ndio tumeshindwa kabisa. Kile kilifanya Mungu atembee na watu na miracle zifanyike ni spirit of unity. Now spirit of unity imekosekana. Andika, jamii ya walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. One spirit, one soul. Think twice. Think twice. Mpaka sister yako mwenye mmezaliwa na yeye amusikizani. Si ile ya kusema ati unajua kuna ile kuwa sister yako si haupendi mambo zake kwa sababu ya tabia zake, hiyo ni different. Haupendi vile anapenda kwa sababu ile anafanyaga, lakini una shida na yeye. But kuna wasikizani kabisa, hata simu hawezi pigania. Now unashangaa the same blind sister muna problem. What about sister wa kanisani? Sasa mimi ni mhubiri. What do you want me to relate with the people? Unaona sasa mtu kama mimi nimeoa mke na niko na mke asiye understand what is ministry. Obvious hiyo ministry itaenda chini. Kwa sababu gani? Hatahitaji that relationship, hatahitaji hiyo wakati, hatahitaji watu kuja pamoja. All the time akiona watu wa smart, watu wazuri, anaona huyu sasa ataibiwa, atapotea. The point is, hauelewi kwa nini nguvu haitembei. Because of separation. There is no unity. There is no miracle inaweza happen. Mahali watu wako separated. Lazima kukomaa kufika kiwango ya kujua kwamba maandiko yanasema kwamba walipoomba na ule umoja, Roho Mtakatifu akanena, wakanena neno la Mungu kwa nguvu, na jamii hiyo ya watu walioamini ilikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema kuwa kitu chochote alicho nacho anacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Kwa hivyo huwezi ona ninaumia uniachilie, but kuna wengine wanazo, lakini utaumia. Nakwambia kila mtu ajipange. Na wacha nikuambie, mbinguni kutakuwa na, sijui kama itakuwa sarakasi ama itakuwa ya kuhamisi watu, watashangaa. Because kuna mtu ulikataa kusaidia ukuwa na mali na ukaondoka duniani. Do you know what you have? Haitaenda mbinguni. Zile pesa uko nazo hazitawahi enda mbinguni. Unaziacha hapa. Unazikwa na nguo yako yenye utavalizwa hiyo siku na venye watataka kukwambia, na hata kama uko na shamba kubwa utaenda 6 4 by 6.
Na unaenda tu na unasahaulika. Nataka ufikirie hiyo. Hizo vitu zote umesikilia na hizo vitu zote unang'ang'ana nazo na uzitumii na umekataa nazo tu, unazikaa hapo unasema ni za watoto wako. One day kila mtu ataondoka na hakuna kitu itabaki. Maandiko inasema hata bahari itakimbia. Bahari itakimbia Mungu ikimuona. You can imagine. Na mpaka Biblia inasema kwamba bahari itatabika wale ilimeza. Simba wale alikula itatabika hiyo siku. Wewe soma Revelation vizuri. Kutabika, kutoa kwa tumbo. Ulimeza mtu hebu mtoe sasa kwanza ni mhukumu. Kama unamezwa tena amezewa kama amepata haki yake, kama ni haki. Vitu zile tumefanya na vitu zote tunafanya. Wacha ni kwa maandiko inasema itakuwa siku kuu na itakuwa sinema ya bure bila kulipia. Sasa hii nimelipia internet ili unione. Sasa hiyo itakuwa Mungu amelipia sinema ya bure. Biblia inasema ya kwamba kila mmoja ataona kenye kilikuwa kinaendelea, hata kile mtu alifanya kwa shimo, hata kile mtu alifanya kwa giza. Ndio maana mtu anapaswa aweke story yake straight right now. I think it is good to put your light things, eh? Put your things right. Why? Because ukiput your things right, Mungu ataondoa file ya maovu. Biblia inasema itasahaulika. Pick your file. Peleka mahali kwa Mungu. Mwambie Mungu, hizi vitu zote nilifanya, please cancel. Sitaki zionekane siku ya sinema. Bwana, usikubali vitu zingine zionekane kwa sinema. Itakuwa mbaya sana. Lakini now when you believe in the word of God miraculously, when you believe na that unaamini Mungu, jamii ya kanisa ikikuja pamoja na kuaminia na Mungu na kufuata maagizo, miracles zina happen. Miracles zina happen. Maandiko inasema walitembea na nguvu, jamii ikakuja pamoja, watu wakasema si mali yetu. Kama una pesa, kama una kitu, unagawa na brother, unagawa na sister. Wacha nikuambie something, na hii uweke kwa akili yako. Brother yako, sister yako mwenye saa hii unalilia ndio brother. Kama ataokoka na kama atafuata maagizo, siku ile dunia itaondoka na wewe ulikuwa pande ya kanisa na alikataa, hamtawahi kuwa brother, hamtawahi kukaa pamoja. Yule mwenye uliokoka na yeye, awe ni Msomali, awe ni Muabi, awe ni Mjaluo, na amekubali Kristo na amekaa na Mungu, ndiyo atakuwa your sister na ndiyo atakuwa your brother. Kwa hivyo sasa mimi siwezi ongea about my brothers na my sister. Wakikataa Mungu na nimewahubiria hapo, mimi nimeoka. Unajua kuhubiri si kurudia mtu mara mingi, ni kumwambia mara moja, Bwana akusamehe dhambi. Waambie ukweli, wakatae. Sikiza, mimi unitaki saa hii kwa mfano, na nimekubali Mungu, na wewe uko pale unioni kama brother, nitakuwa neighbor yako mbinguni. Brother yako kama hajaokoka mwenye unaitanga neighbor, atakuwa mbali na wewe. Ni kama Zakayo, ni kama Lazaro na Abraham. Wakati alikuwa anaambiwa na tajiri, please Abraham, ambia tu Lazaro aende ateremuke, aseme huku ni kubaya, ndugu zangu wabadilike. Amwambia okay, kuna Elijah huko na manabii wengine. Wasipoamini hapo hata tulifufuka hawezi amini. Miracles zina happen kwa watu walio na oneness. We need to come together without jealousy. Tuache kuangaliana vibaya. Without pride. Wivu iondoke. Hasira ziondoke. Vitu nyingi sana zinapaswa kuondoka. Asubuhi ya leo, you need a miracle. Kuwa na moyo wa Mungu. Mimi napenda watu wote. You can mistake me, but I'm not like that you think. Because I know without love, hata kama unatabiria kwa mti juu, soma Corinthians 13. Hata utabiri uongee malaika, uongee lugha yao na hauna upendo, kazi ya bure. Ni kama kupika maji kwa sufuria na unasema ni ugali na hujaweka unga. Finally itakuwa maji imeshamuka na inaisha kwa sufuria. Utalala njaa. Be careful. Love God. Miraculously, God is coming to rescue from the powers of darkness. Baba, ni asanti kwa asubuhi ya leo. Nimebariki kanisa hili la mtandao na wapeana mikononi mwako. Nimedeclare kwamba Jehovah God, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu uliye na uwezo, wewe ni Mungu unayetenda maajabu. Ninanena baraka na hanena unity na ana fellowship yao ikawe pamoja na wewe. Nimewatabiria maisha iliyofaulu, nimedeclare kibali cha Mungu juu yao leo.
Nimekunenea miracle mahali unaenda. Wacha Mungu atende muujiza usio wa kawaida. If you believe in the word of God, receive it now. Receive your miracle now. Receive your job now. Receive your family now. Receive your children now. Anything you need in your mind, in your heart, na inakuwa light to God. Wacha Mungu akupatie mahali popote utaingia leo, kusiwe na opposition. Nimenena neno la Mungu kama vile Kristo alinena kwa mitume akamwambia, endeni mahali kuko deep, na wakatoa samaki mahali walizoea. Nimesema umezoea, lakini Mungu leo akupatie favor of the word in your life, because ukiobey the word of God, Mungu naye ataanza kutembea na wewe. Bwana wabariki na walinde na wahifadhi. Na maombi ya leo nimesema no devil, hii weekend Mungu akuonekanie kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Nimekuombea. Sema amen kubwa. Sema glory to God. Bwana wabariki sana na watende mema. Wacha tuendelee kuombania na kusimama pamoja na wengine, na kwa sababu tukijua kwamba maisha haya ni kidogo, tuna mambo mengi sana tunaweza yafanya kwa kuamini Mungu. Kitu moja nasikia ndani yangu tunapaswa kufanya. It is good to do something before God if you want to do it, hata kama si leo. Ningeomba this mwezi wa August unakuwa na lot of things. Watu hutoa sadaka kwa mashetani. Wale hawajui August kwa nini nakuwa na maajali na vitu mingi, ni kwa sababu ndio wachawi na waganga hukutana kutoa kafara zao za mwaka. Sasa nakusaidia uelewe hivi kwa nini vitu hufanyika August, na ufuate August nyingi sana. Ni watu wangapi walipoteza maisha yao? The big people. Because many people, big people, you see them, wengi wako na covenants nyingi sana, you cannot say about it, wenye siwezi taja, lakini wengi hukufa that time. Kwa nini? Sababu wengi wamezingiza kwa miungu isiyo kawaida. Sasa kitu moja ningeomba Mungu akusaidie this month, you utoe sadaka kwa Mungu, covenant your family, covenant your children. Ambia Mungu, nimetoa sadaka. Wao wanatoa kwa mashetani, wao wanatoa kwa waganga, but mimi nimeenda kutoa kwa ajili ya my family. Naposema sadaka namaanisha ya kwamba when you do covenant with God, it is good to do it something. Huwezi enda kwa Mungu kufanya agano mikono mitupu in the name of Jesus. Sometimes unajua sisi tunajua kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, but the problem is, do you know kwa nini Yesu wa Judas alikuwa anabeba sadaka? Umesoma story ya Yesu? Kwa wanafunzi wake 12, mmoja ndiye alikuwa anabeba sadaka, anaitwa Judas. Na siku moja alikuwa anaongea, akiongea, ukisoma Biblia unasikia kwa nini walikuwa wanasema Yesu, huyu mama amemwaga mafuta mingi sana juu ya Yesu ya pesa mingi, more than 300, haikuwa 3000 I think. Lakini maandiko inasema ya kwamba ikitafsiri, Judas hakuwa anasema ya kwamba ni very expensive because alikuwa sababu anasema hii ingeuzwa maskini wapewe. Maandiko inasema ya kwamba alisema hivyo kwa sababu alikuwa mwizi. Kwa hivyo hata kama alikuwa anabeba soda ya sadaka, alikuwa sadaka mwenye wizi, alikuwa anafikiria vile atafanya biashara na hiyo pesa yake. Means ya kwamba hata katikati ya wanafunzi wa Yesu kulikuwa na kutoa. Usome Biblia vizuri, kwa sababu watu wengi wana fight na kutoa, because watu wengi wameharibu giving mpaka kila mtu anaona kama ukihubiri kutoa ni sasa wewe uko na pepo. But in the Bible from the beginning, ukisoma katika kitabu ya Genesis inasema bora tu unaishi na tunaishi na hii dunia inaishi, majira ya kupanda haitawahi kuisha. Kupanda na kuvuna haitawahi kuisha. Na ndio maana kuna kupanda na kuvuna. Sasa jambo moja ningekuambia hivi, when you give to God because of your family, you covenant to God, nasema no devil, no witchcraft. That covenant is a seal. When you give covenant, when you give something, there's a sacrifice before God, you seal your family by faith. Sahii hatuwezi toa mbuzi na kondoo, hatuna vitu zingine za kutoa apart from money. Now we give money because you have money. Saa hii mbeleni watu walikuwa wanatoa mbuzi na kondoo na maembe na za kulima, lakini kama uko kwa kulima na uko na chakula, you can give it out. Sometimes saa hii unafikiria, hebu angalia watoto wako. Hata kama waganga wanakutana mwezi wa 8, hawatafaulu kuharibu biashara yako, hawatafaulu kuharibu familia yako, hawatafaulu kuharibu watoto wako. Do something to God without someone to force you, forcing you, without someone forcing you, because I cannot force you. Ndio naona mimi sijazoea kuambia watu watoe sadaka, si kwa sababu upasi kutoa, but kama huoni muhimu wa kutoa, hata nikikwambia utoe Utaanza kuihubiri namna gani? Lazima uone umuhimu wa kutoa. Aidha unaona ni mtandao haitumiangi fedha. No. I'm the man of God. I'm called to preach. Biblia imeniambia ile kazi unafanya umeruhusiwa kukula hata kukunywa. Kwa hiyo wanaofanya kazi ya madhabahu kule kwa madhabahu. Kwa hivyo kama nafanya kazi ya injili, I'm authorized by the Bible ni kule kutokana naye. But sometimes vile niko nimekaa kama hiyo kitu hainipei chakula. Kwa sababu gani? Niko na maisha yangu napaswa kufikiria. Kwa hivyo ninapohubiri, hata kama sikuitishi sadaka, si ati it is right. Biblia inasema ya kwamba wale wanakupea chakula ya rohoni wana haki ya kukula za kimwili. Kwa hivyo kama nakupea food na hii food inakusaidia, in fact wakati hautoe sadaka unafanya makosa. Sababu hata ndio maana nasema usiingie mahali nyumba yangu bila kitu mikononi. Means tunasema hii si nyumba yako, but hapa every morning, every evening someone is feeding you with the information from heaven. Mtu anakufeed na neno la Mungu. You can imagine how many people ananiambia niombee, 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 na siwahi ambia mtu toa sadaka kwa sababu hivyo. Aidha Mungu anicommand aniambie do it. Ambia fulani afanye wonderful. Na hiyo nao ni ya Mungu. Lakini hapo utakuta nimenyamaza. Nimekuambia ukisikia kutoa utatoa, because I need you ufanye from your heart. But the Bible, usipojua kwamba nao wakati waganga wanakutana wanafanya sacrifice kwa sababu ya kukamata kupata nguvu mpya, ili akiambia mwewe uzunguke juu na uzunguse hivi. Kuna wachawi wanaweza fanya ndege hivi izunguke ikiwa juu na inaangushwa chini. Wachawi. Sasa kama wachawi wanafanya hivyo, sisi tunahitaji Mungu kiwango gani? Now do know how to go to sacrifice before God before you know things. Na Mungu atakubariki. Kwa hivyo hii August, hakikisha umetolea nyumba yako sacrifice before God. Hakikisha umetoa sacrificial giving. It's not a kind of ile giving umezoea. Ambia Mungu akusaidie what to do. Kama watoto wako watolee dhabihu. Do you know what is dedication? Dedicate your family, dedicate your children. Si ile ya kwenda kanisani kuwekewa mkono na kupakwa tu mafuta na pastor. No, dedicate it something. Hii ndio mwanamke Mshunami alifanya. Hakuambia Elisha amuombee. The point you must understand, alimpea food. Alimulisha akienda anarudi akilisha, na mpaka akaambia mtumishi wa bwanake, naona huyu mtu anatutembeleaga kila siku, ni mtakatifu wa Bwana. Macho yake ikafunguka, kaona this is not an ordinary man. Now we must do extra more than vile tunafanya. Tumjengee kanyumba karibu na kanyumba nyumba yetu, na iwe karibu na bedroom, na iwe juu kagorofa. Akiza kututembelea akitupitia hapa akienda mlimani, awa anapumzika. Wakaweka taa, wakaweka kitanda, wakaweka kila kitu. Na hiyo siku alipokuja akaongozwa. Alipoingia kwa nyumba, hata kabla hajalala, akaambia Gehazi, fanya hivi, ita huyo mwanamke. Akamwambia, mama, unataka tukuombee nini kwa amri jeshi mkuu, kwa mfalme? Unataka tuombe favor gani? Akamwambia, mimi nakaa kwa watu wetu. Means I have money. I have everything I need. I don't need anything from the king. Means what? Kama huyu ndiye amekujengea nyumba, unataka kumuombea nini wewe? Wewe ndio umeshota huko na mahali pa kulala, amekujengea. Sasa utamuombea maombi gani? Hivyo ndivyo watu wanaangalia. Hawahubiri maskini tu wa watu. Huyu jamaa anaitwa Elisha hakuwa na kitu. But mama ako na fedha, mtu bwanake ni tajiri, ni watu wazee. Gehazi alikuwa amechunguza akaona ya kwamba na hii familia kuna kitu kina miss. Siasikia mtoto huko. Akamwambia, bana, huyu mama ana mtoto. Ni mzee. Akamwambia okay, muite tena, muite tena. Akamuita. Akamwambia sasa mwakani wakati kama huu utakumbatia mtoto. Means ya kwamba miracle ili happen because of sacrifice alifanya. Sasa people they don't know about sacrifice. Zinajua damu ya Yesu ilimaliza mambo yote. Ndio maana bado mambo yote haijaisha kwako because una interpret negatively. It is not like that. You must understand. Hata Yesu alisema mkipona endeni kanisani mkatoe sadaka ya shukrani kama vile Musa aliamuru. Alipoponya mtu alimwambia endeni kwa kanisa mkashukuru. Kwa nini? Kwa sababu alijua the shukrani ya kutoa ina heart, inaguza Mungu more than mdomo wa maneno. Kwa hivyo think twice ya kwamba Elisha alitabiri wakati alijengewa mahali pa kukaa. Ndiye alisema, na mama alipata mtoto na alikuwa mzee. Mama akamwambia ni uongo. Na hata mtoto alikufa, the same man ndiye alimfufua. Na wakati unaja sasa, na wakati kulikuwa na mambo ya jana kukaharibika, bado Anamtuma mahali pengine, enda upumzike, ungojee njaa iishe. Vitu zile Mungu hufanya katika maisha ya watu ni by the sacrifice. Now I pray God to understand. You have a children, you have a family, you have a home, you have a business, you have something you do. Now go and sacrifice to God something. Siku direct utaenda wapi na utapelekea nani? Don't think, usiwaze mawazo mbaya. Enda mahali unajua ni Mungu atakuongoza. Do something na ujue kile unafanya, unafanya kwa sababu ya Mungu. God will bless your life. Have a good day. Have a good day. Wonderful weekend. I bless the Lord because of you. I love all na waombea. Kumbuka tuendelee kuombeana na Mungu awazidishe. In Jesus' name. Amen. God bless.
Ni salama,
Oh,
ni salama kwako,
haleluya. Wewe peke Yesu
ni salama,
rohoni mwangu,
ni salama rohoni.
ingawa shetani ananitesa.
Nitajipa moyo kwani
Kristo ameona unyonge wangu mwanadamu.
amekufa kwa roho yangu.
Oh, salama rohoni,
Ni salama, ni salama, ni salama kwako,
haijalishi ninayoyapitia, najua ni salama.
ni salama
Mtetezi anaishi wangu leo, mtetezi wetu anaishi leo, najua ni salama.
ni salama moyoni mwangu.
Dhambi zangu zote wala si nusu,
Na Yesu zimewekwa msalabani,
wala sichukui laana yake.
ni salama rohoni mwangu. Mimi najua
Hamna jambo yeye asiloliweza.
Elite Sound's finest DJ listening.
Kwani ni jambo